Ni kutoka Dodoma, kata ya Kiwanja cha Ndege, yaani Dodoma Airport, ambapo wakazi wa mtaa wa Kiwanja cha Ndege wanalia na chemba za maji taka zilizochimbwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Dodoma DUWASA, ambazo hazijajengewa tangu mwaka 2021 na kwa sasa zimekuwa zikijaa maji kama unavyojionea mtazamaji wa Mwananchi Digital, hasa msimu huu wa mvua, na kuleta taharuki kwa wakazi wa eneo hili, huku wakiiomba serikali isikie kilio chao, ikiwemo hofu ya watoto kudumbukia na pengine hata kupoteza maisha.
Mimi naitwa Kasim Bwesa, nakaa mtaa huu wa Samia. Tatizo letu kubwa ni mashimo, maji ya taka hayo. DUWASA wamechimba chemba kwa ajili ya kupitisha mabomba haya, lakini kwa bahati mbaya wanachelewa kuyajengea. Matokeo yake yanajaa maji, na maji yenyewe machafu kabisa kama unavyoyaona kijani, Na mengine yako karibu na milango ya watu. Kwa hiyo mtu anapopita, watoto wanapopita ni mashaka makubwa. Unaona? Na vile vile kuna wadudu wanazaliana hapo. Kwa hiyo usalama wa afya zetu tutegemee utakuwaje katika hiyo hali. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunaomba msaada. Kitengo kinachohusika kifanye utaratibu. Kama hawajawa tayari kujengea basi wafukie. Wafukie, watakapokuwa tayari kujengea wachimbe, wajengee na kufunika. Sasa hivi ni masika. Kadri maji yanavyojaa humu ndani, kwanza na ardhi inamomonyoka. Na zingine yuko karibu kabisa na kuta za majumba. Kwa hiyo mashaka yake ni makubwa. Harufu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio nia hasa kuomba kwamba jamani, mje idara au kitengo kinachohusika basi kije kishughulikie hili swala tuweze kuepukana naye kabla ya kupata matatizo makubwa. Mtu atatumbukia au maradhi atazuka hapo. Hizi chemba nadhani toka mwaka jana. Sasa matatizo pale yalikuwa madogo kwa sababu mvua ilikuwa hazijanyesha. Lakini sasa hivi mvua zimenyesha ndio tatizo limezidi kwa kubwa sasa. Unaona? Lakini toka mwaka jana wanachimba, wanahamia pengine, wanachimba, wanahamia pengine. Wanazojengea ni chache kuliko zile wana mashimo wanaochimba wanazochimba. Kila baada ya kama nyumba mbili wamechimba kila nyumba, lakini baadhi wamejengea chemba, lakini kuna baadhi bado hawajajengea chemba. Sisi hatukuwa tunafuatilia taratibu zao wanajengea lini, lakini programu yao ilikuwa ni wakichimba wajengee. Sasa sijui tatizo ni nini. Labda wachimbaji ndio wengi kuliko wanaojengea chemba, hatujui. Na hiyo sisi kwa kweli haituhusu, kwa sababu tunachoangalia ni usalama wetu na afya zetu pamoja. Unaona? Angalia chemba zimejaa maji machafu kweli, angalia. Yaani kama ingekuwa kuna mtu mkubwa mkubwa na kama eneo hawezi kukaa, wangeshajengea. Haiwezekani akae kwenye maji machafu namna hii. Na tena matatizo kama tena kuta zingine karibu na nyumba, eti machemba zingine karibu na nyumba kabisa. Unaona tabia yake.
Niliomba namba yake nikapata, nikazungumza na mkurugenzi yuko wizarani, namba yake ninayo. Kwa sio kama jambo hili hawalijui. Akasema mzee, tutashughulikia. Tena nilivyosema hiyo ndio sijui ilikuwa mbaya zaidi mpaka leo. Nadhani kama miezi, naweza kumpigia hata sasa hivi.
Na pengine hizi zimechukua muda gani?
Hizi zina zaidi ya miezi, sio miezi, zina mwaka. Mwaka na hiyo nani unaiona imewekwa pale, ile hiyo kokoto unaiona pale ina zaidi ya miezi mitatu, minne. Lakini mbaya zaidi mradi huu unasuasua sana na pesa ilishatoka. Mbele ya geti ya yule jamaa akachimba kama mbele ya huyu mama alivyochimbiwa hapa. Ameshindwa kutoka. Ameamua kufukia pale. Hey. Wameamua kufukia.
Hata yule mama.
Piga picha hapa uangalie kati ya geti hii na hapa hivi. Kweli hali hii. Huyu anatokaje kuja hapa? Kuna mwaka mzima hapa.
Ataingia na gari hapa.
Kuna mwaka mzima hapa. Hapa. Sasa kwa yule pale, yule mwenye nyumba ile walichimba mbele yake hivi. Amefukia juzi kuamkia jana. Kulikuwa na msiba hapa jirani. Alifariki baba huyu. Kulikuwa na msiba hapa.
Nikaamua mimi kuchukua ili gogo nikalileta hapa. Ili gogo lilikuwa linakaa nadhani alipokufa Mzee Abdalla hapa. Nikalileta hapa ili watoto wasije wakatumbukia hapo au watu wasije wakatumbukia hapa. Tangu nilipoliweka mimi sijui hata kama wameshafikaga hata kuliangalia.
Udongo ulivyokuwa umejaa huku, kwa hiyo mvua ikinyesha maji yakitoka kule yanakuja hivi, yanakuja yanajaa hapo. Yakishajaa yakishakuwa nani, hayawezi kuja kwa sababu huko chini ndani kuko chini, yanaenda ndani kule sasa. Baada ya kuja yafuate nani kwenye njia yanakostahili kupita kutoka barabarani. Na nani zenyewe zilishakufa, mitaro ya pembeni zilishakufa, kwa hiyo maji yanapita katikati ya barabara. Mimi naitwa Justin Simfuko, ni mkazi wa mtaa huu. Shida ni kwamba kama walivyosema wenzangu, kazi inaonekana kama haieleweki hivi. Kwa sababu wameanza mwaka jana, nafikiri kwa muda mchache kabla ya mvua, na mvua ikawakuta. Walijaribu jaribu kwenda spidi, lakini baadaye hakikuendelea kitu. Wakawa wanafanya sasa kwa kurukaruka, wanafanya hapa huku wanaacha, wanafanya hapa huku wanaacha. Mwaka juzi 2021 nafikiri kama sio mwishoni. Kwa hiyo mwaka jana yote wamekuwa wakifanya hii kazi na mpaka mwaka huu. Na huku ukiangalia unaenda unawakuta kwenye visehemu vidogo vidogo tu. Ukienda kule chini labda na ile D kuna sehemu wanafanya fanya, lakini huku ni kama vile wameshapatelekeza. Wakati wa mvua, maji ya mvua yanapokuja, kuna mengine yanaingia kwenye ile njia ya maji taka, sewage system. Sasa matokeo yake kunakuwa kama na namna fulani ya kufurumia, maji yanakuwa mengi kuliko njia. Unaona? Sasa maji baadaye ya kwenda kule yanatoka yanapita barabarani. Kwa hiyo mtaa mzima utafikiri mko kule oxidation pond kule kwenye bwawa la maji taka. Serikali yenyewe sasa ndio hivyo, una maana serikali sio serikali, ni watu ndio wamo humo. Hatujui nini. Maana ukiangalia mazingira yenyewe kwa mtu ukiwa na akili tu unajua ni zile taratibu zetu yale yale. Unaona? Yale inaonekana tu, yani kama kungekuwa na mtu anayefanya kazi na mtu anasimamia kazi, hii kazi isingeenda hivi. Inaonekana mtu anafanya kazi lakini ndio na mimi niokokea humo humo tumbo langu. Ndio shida. Sasa kwa maana hiyo mimi sielewi, kwa umri wangu sielewi. Manake mimi naamini kitu kimoja kwamba kama kuna mtu anafanya kitu na kuna mtu anamsimamia na yule hafanyi sawa sawa, kuna kitu kinafanyika. Mikataba si ipo, kwani mkataba unasemaje? Lakini kama haifanyiki na mtu wa kusimamia naye asemi chochote, sasa hapo utasema nini? Na ndio hayo huwezi kumwambia, manake ndio hayo majibu yanayokuja, unasikia tu mtu anaweza akasema lolote tu nini. Lakini nafikiri uungwana ni kuangalia yale yanayofanyika na nini kweli yanakwenda sawa sawa, kwa sababu heshima ya mtu ni kwa yale unayofanya. Kama mtu hawezi kusimamia, kwani si wapo wanaweza kusimamia? Au wanasimamia kwa maelekezo ya juu kwamba hao waache tu? Kama ndio maelekezo yako hivyo, basi nafikiri tumekwisha.
Mimi naitwa Beatrice Kitia, mwenyeji wa mtaa huu, mtaa wa Samia. Hii kero imetuchosha. Tunaogopa kwamba watoto wataingia huko ndani. Hata mtu anaweza hata akauawa huko akaletwa, hata mlevi akaja akaanguka kwenye haya mashimo, tutafanyaje? Tunaambiwa nyinyi ambao ni majirani mnajua hili jambo. Mnalijua hili jambo kwamba hili jambo kwa nini kwa nini limetokea, mnajua, mnafahamu vizuri. Kumbe wala hata tufahamu. Kwa hiyo hiyo ni kero kubwa ambapo haya mashimo yafukiwe ili hii kero, na ni kama kuja kujenga basi waje wajenge.
Kwa nini kilio chenu kikubwa ni either wafukie au wajenge?
Au wajenge. Kwa sababu ni kero kubwa. Watoto, mtu amelewa anaweza akaja akaanguka hapo. Akianguka akiingia hapo kwenye hilo shimo akanywa maji. Akanywa maji alafu akafa. Si nani ni kwetu mtaa mzima tutakamatwa, tunaambiwa kwamba mnalijua hili. Kwa nini huyu mtu aje akanani akafia hapo? Mlimuua. Kumbe maskini hata hatujamuua.
Mwananchi Digital ikampata mwenyekiti pamoja na diwani wa kata hii ambao wanaeleza namna ambavyo mradi huu umekuwa wa kusuasua na kuwaletea kigugumizi na kusababisha kizungumkuti kwa wananchi wao ambao wamekuwa wakiwalilia kila uchwao wasijue pengine ni lini mradi huu utakamilika.
Kwa majina naitwa ndugu Ignace Rufegila, Mwenyekiti wa mtaa wa Kendege. Ndugu mtangazaji, umeona na wewe tatizo letu tulionalo leo bado tumelipitia leo kuliona, lakini tuna muda nalo mrefu na tumeshaongelea kwa wahusika wote. Kwa mfano kama leo hii nimeongea na mtendaji leo, na mpaka sasa hivi hapa tulipo nimeshaongea na mtendaji kwamba asema nalifuatilia swala hili lililopo sasa. Kwa kweli ni muda mrefu limekaa. Nimejaribu kuongea na maengineer wote ambao wanafanya kazi sehemu hii, wanaambia tunatekeleza, lakini mpaka leo hajatekelezeka bado.
Na pengine changamoto wanayokuambia ni nini?
Changamoto kwa haya changamoto wao wanaosema, mara kwanza wanasema vifaa, lakini wakasema vifaa vimekuja, lakini mpaka sasa hakuna chochote ambacho kimekamilika mpaka sasa. Ila kwa taarifa nilizopata mara ya mwisho kwamba wako area D ambako tegemeo la haya maji machafu kutoka huku yatapelekwa kule. Kwa hiyo wanatengeneza kule, wakimaliza ndio wanakuja kumalizia huku tulipo. Hey.
Wananchi wengi wa haya maeneo wanalalamika, mwenyekiti, kwamba kina ni kirefu na pengine mtoto anaweza akatoka bahati mbaya, lakini pia haya mashimo yamejengwa pengine mbele ya geti kabisa limechimbwa shimo. Kuna baadhi wamelazimika kuyafukia haya mashimo. Pengine una hizo taarifa na pengine kilio chenu hapa ni nini sasa?
Taarifa hizo bwana sio taarifa tu ninazo, kwa sababu mimi ndo natembelea mtaa wangu wao kila siku. Na tatizo hili sio hapa tulipo tu, ni sehemu zote kubwa za mtaa wetu na mtaa mwingine wa Mkongoro pia tunao namna hii ilivyo hivi sasa. Na ripoti hii mimi binafsi nimeongea na engineer, amesema wanashughulikia. Nimeongea na mtendaji leo. Mtendaji mpaka hivi sasa nategemea kwamba yuko DUWASA mpaka hivi leo. Hivi ninavyoongea sasa. Kwa hiyo tatizo hilo tungeomba DUWASA na wote wanaohusika kwa kweli waliangalie, ili ni hatari kubwa sana. Bahati mvua imepungua, kama mvua ingenyesha zaidi kwa ingekuwa hatari, barabara hazipitiki kabisa. Kwa tunaomba viongozi wote wanaohusika swala hili walifuatilie iliyo karibu sana ili uweze kukamilisha hili. Kwa sababu mashimo haya yamejengwa milangoni mwa, kwa utaratibu wao, milangoni mwa nyumba za watu mpaka nyingine haziingiliki mpaka hivi sasa. Leo hii kwa bahati mbaya tuna msiba pale, kwa pale pao pameziwilika papitiki kwa sababu ya msiba huu, kwa sababu ya maji machafu na mashimo ya leo. Kwa tunaomba DUWASA, viongozi wote wanaohusika na hili watusaidie kwa hili iweze kukamilika hili mapema. Kama haiwezekani basi bora ifukiwe kabisa ili waanze upya.
Mzee wangu, shukrani na poleni sana.
Tunashukuru sana kwa hilo na tunaomba wenzetu wanaohusika watusaidie, wapite mara kwa mara waangalie tatizo linalosema hili, sio kwa kujionyesha bali kutaka kujua usalama wa wakazi wa hapa. Nashukuru sana, asante sana.
Kwa majina naitwa Amos Albert Mbalanga, ni diwani wa kata Kiwanja cha Ndege. Kwa kiujumla, ndugu mtangazaji, wananchi kweli wanalalamika kuhusu changamoto ya sewage system, mfumo huu ambao ulianza mwaka jana, mwaka juzi na mwaka jana mwezi wa 7 ulipaswa huo umeisha kutokana na mkataba ambao walikuwa wameingia DUWASA na mkandarasi ambaye wanajenga hii sewage system. Lakini hata sisi binafsi bado tunapata shida kwa sababu mpaka sasa inaonekana bado kazi haijafika wakati unaoridhisha. Na nimekuwa nikimtafuta mkurugenzi wa DUWASA, nimekuwa nikienda na maengineer tukiwasiliana nao, inaisha inaisha. Na tumeandika barua nyingi kutoka ofisi ya kata kuwapelekea DUWASA kusisitiza kwamba wananchi wanalalamika sana kuhusu hii sewage system kuwa na madhara katika maeneo, kwa sababu maeneo mengi nyumba zimepita karibu sana na wanashimba kwenye mageti ya watu nini, sasa hawafukii mitaro kwa wakati, na wakati wa mvua kwa kweli changamoto ni kubwa sana. Binafsi sisi kama serikali bado tunaendelea kusimamia hili jambo kwa makini sana kuhakikisha kwamba hili jambo linaisha, na kwa sababu DUWASA walipojua wiki iliyopita na TBC walikiri wenyewe kwamba ndani ya wiki 2 zoezi itaisha. Ni wasihi sana DUWASA waweze kumalizia hii kazi kwa sababu inaleta changamoto sana kwa wananchi wetu wa Kiwanja, hasa mtaa wa Makongoro, mtaa wa Kendege na mtaa wa Mlimwa. Ni changamoto kubwa sana ambayo inaleta madhara makubwa kwa wananchi wetu. Kwa hiyo bado nawasihi sana DUWASA wamalize, ingawa mradi ni mkubwa sana huu kwa sababu una bilioni 4.9 ambao unaweza kaondoa kero kubwa kabisa ya wakazi wa Area C Extension kwa ajili ya sewage system. Lakini pamoja na advantage ya mradi, lakini usiasili sana wananchi kwa muda mrefu. Naomba sana DUWASA, hebu hakikisha kwamba sawa wanamaliza mradi ili wananchi waweze kupata huduma iliyo bora zaidi kwenye mitaa hii, na hususan katika ile maeneo ambayo chemba zimeingiliana na maji safi, wahakikishe wanaweka mfumo ulio mzuri ili wananchi wasipate madhara zaidi.
Pengine tuambie Mheshimiwa Diwani, umetuambia mradi ulikuwa unatakikana ukamilike mwezi wa 7 ukaongezwa mpaka mwezi wa 10. Na sasa hivi nasema pengine ndani ya wiki 2 changamoto itakuwa imemalizika. Na hebu tueleze kidogo ni muda gani toka huo muda wa wiki 2 na huu mradi ulikuwa unatakiwa umalizike toka mwezi wa 10. Pengine nini kimeendelea sasa? Tunaona mradi haujamalizika, nini kinaendelea?
Ndugu mtangazaji, unajua sasa haya ni maswala, unajua mimi nafikiri wanapoingia mkataba hawa watu wa DUWASA wanakuwa na mshauri mwelekezi ambaye nawafikiri anakuwa na vizuri, lakini kikubwa kinachoonekana huyu mkataba uliisha mwezi wa 7 akaongezwa miezi 3.
Sasa hili swala nafikiri jibu wanaweza kujibu DUWASA wenyewe, kwa sababu sasa wao ndo wanayekuwa ndo wanaochanganya sisi. Kwa sababu mimi binafsi nafikiri mwezi wa 10 angemaliza. Sasa hata mimi mwenyewe sasa ninakuwa kwenye mshangao, kwa sababu majibu yao yanakuwa hayatoshelezi, kwamba sasa kwa nini kama mkataba uliisha, kwa nini kazi haijaisha? Nafikiri ndugu mtangazaji, hili jibu anaweza kawa nalo vizuri mkurugenzi wa DUWASA. Kwa nini mpaka sasa mkataba kazi haijamalizika kati muda umeshaisha? Sisi tunataka sisi kikubwa mimi nataka huduma wananchi wangu wapate sasa hivi. Wamalize kazi, wananchi wapate huduma, mambo kero ziishe, ili tuendelee kujenga barabara zilizopo kwenye mitaa. Kilio cha wananchi wangu kwanza, hii mitaro ni hatari wakati wa mvua. Wanasema inajaza maji kwa sababu kwanza italeta malaria kwa sababu ya mbu, lakini magonjwa ya mlipuko kwa sababu tayari huu mradi huko, lakini hata maafa kwa sababu watoto, kuna mtu kaanza kadumbukia usiku akapita labda akadumbukia, lakini nasi hata barabara zetu hizi zinakuwa katika hali ambayo sio njema kwa sababu vifusi yanakuwa mengi barabarani. Kwa hiyo wananchi wana vilio vingi kutoka huu mradi, lakini ingawa una advantage kubwa sana kwa baadaye, lakini sasa wamalize ili kwamba hizi kero tuzimalize.
Tukafunga safari hadi DUWASA ambao wanaeleza hasa kuhusu mradi huu pamoja na maelekezo yao juu ya kilio cha wananchi wa kiwanja cha ndege cha Dodoma mjini, huku wakieleza pia sababu iliyopelekea kuchelewa kwa mradi huo pamoja na hatua ambazo sasa wamezichukua.
Mimi kwa majina naitwa Mhandisi Emmanuel Mwakabole, ni mkurugenzi wa usambazaji maji na usafi wa mazingira, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma DUWASA. Nikukaribishe na nitakueleza kwa kirefu kidogo au kwa kifupi kuhusu mradi wa maji taka kama ulivyohitaji eneo la Area C na Area D. Kimsingi eneo lile la Area C na Area D ni miongoni mwa maeneo ya siku nyingi, maeneo unaweza kusema yenye makazi ya muda mrefu, na ni maeneo ambayo wakati yanajengwa yalijengwa na miundombinu mbalimbali ikiwepo ya maji safi na usafi wa mazingira kwa maana uondoshaji wa maji taka. Sasa kwa kipindi kirefu hapo nyuma palijitokeza hali ya kuharibika kwa mtandao wa maji taka, kwa kuwa sehemu kubwa ya mtandao ule wa maji taka ulijengwa kwa kutumia zege ambalo tunasema ni zege hafifu. Zege hilo lilikuwa linapelekea mara kwa mara panatokea uzibaji wa zege kwa kuwa ni hafifu linabomokea ndani ya ule mtaro. Kwa hiyo likibomokea lina block flow ya maji taka kwenda kwenye mabwawa. Kwa hiyo yalikuwa yanatokea mara kwa mara mafuriko ya maji taka na harufu mbaya katika maeneo yote ya Area C na D. Ndipo serikali kupitia DUWASA tuliomba serikali iweze kupunguza hiyo adha ya mji ule kwa kubadilisha ule mfumo wa maji taka kutoka mabomba chakavu ya plastiki na kuweza kujenga mabomba machakavu ya zege na kujenga mtandao mpya wa mabomba ya plastiki. Kwa hivyo serikali tunaishukuru ikatupatia bilioni karibia 5, bilioni 4.9 kwa ajili ya kubadilisha mabomba kwa wastani wa umbali wa kilomita 19. Mabomba ni vipenyo vya nchi 10 na nchi 12 ya plastiki. Sasa kimsingi ule mradi tunauita ni mradi wa ukarabati wa mtandao wa maji taka katika maeneo yote hayo mawili, na kwa kawaida au kwa mujibu wa mkataba, mradi ule una mkataba wa kujengwa ndani ya mwaka mmoja. Ilipaswa hivi tunavyoongea mwezi wa 8 mwaka jana huo umeshakamilika, lakini kwa sababu mbalimbali ambazo zilijitokeza zilizokuwa nje ya kwetu, nje pia ya mkandarasi, hakuweza kukamilisha kwa wakati. Nitataja sababu chache. Eneo lile lina changamoto mbili kubwa. Kwanza, kuna maji yanayotokea chini ya ardhi, ni maji mengi, lakini changamoto kubwa zaidi ni miamba migumu. Amechukua muda mrefu sana kutafuta kutumia teknolojia mbalimbali kuweza kupasua ile miamba, na ukikumbuka yale ni makazi ya watu, huwezi kutumia baruti kupasua pale. Kwa hiyo ametumia kemikali, ametumia diggers, mpaka anafikia hatua ya mwisho anamaliza kulaza bomba, almost muda mrefu sana alitumia katika kutafuta teknolojia mbalimbali za kuweza kuchoronga ile miamba, lakini pia wakati anachoronga na kutoa maji yanayotoka chini ya ardhi ili kuruhusu ulazaji wa mabomba uweze kufanyika kwa usahihi. Utakumbuka kwamba mradi huu unatumia nguvu asilia au gravity, kwa hiyo lazima achukue muda kuhakikisha anapata level nzuri inayoruhusu maji kutiririka yenyewe kwa msukumo wa kawaida mpaka kwenda eneo la chini na kwenda hatimaye kwenye mabwawa ya kutibia maji taka. Nitaongelea pia changamoto ambazo zimejitokeza hususan kipindi hichi cha mvua. Kwanza niseme mkandarasi amejitahidi kwa upande wake baada ya sisi pia kumsimamia kwa haraka kwa tukitambua kwamba mvua zitakapofika zitaleta changamoto, kwa sababu alianza hii kazi msimu wa mvua uliopita na zilimpa shida kidogo wakati wa utekelezaji wake. Lakini hivi karibuni kabla ya mvua kunyesha tulimwandikia na barua kabisa kumsisitiza kwamba akimbizane Kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kabla ya mvua hazijanyesha, na kimsingi amejitahidi kwa kufanya hivyo. Karibia asilimia 82 mpaka 83 za mradi zimekamilika, na sehemu kubwa iliyobaki ni ujenzi wa chemba, na sehemu ndogo sana iliyobaki ya bomba ni kipande kama nilivyosema hapo awali, kuna kipande kigumu sana cha mwamba amekiwekea kemikali kinajimeng'enya taratibu, baadaye atakichimba, kinakaa mita 25 ili kuunganisha bomba haya mabomba mapya kwenda kwenye mtandao mkuu ambao unapita barabara ya Waziri Mkuu kwenda maeneo ya Swaswa. Kwa hiyo yes, changamoto tumeziona kwa maana ya kwamba saizi sehemu kubwa ambayo anaendelea nayo ni ujenzi wa chemba, na chemba hizi ndizo zinatumika baadaye katika kusafisha na kuzibua endapo panatokea mtandao umeziba kwa namna moja au nyingine. Lakini kwa maana ya changamoto au taharuki iliyopo au tahadhari ambayo tumemwelekeza na ameichukua, hivi karibuni baada ya mvua kunyesha zile za mvua ya kwanza na mvua ya pili, tulimuelekeza kwa maeneo ambayo bado haipo karibu kujenga zile chemba arudishie udongo, lakini pia aweke alama zile warning tapes kuepusha athari ya mtu kuivamia. Kama ni usiku na taa za magari anaweza akaona ile warning tape, lakini vile vile kukinga watoto wanapocheza around wajue ile eneo ni eneo hatarishi. Na kwa chemba ambazo alishazijenga tulimuelekeza na anafanya, anaweka mifuniko ya muda ya mbao, ingawaje pamekuwa pia na changamoto ya wananchi tena kwenda kuiba hiyo mifuniko na kwenda kutumia aidha kama kuni au la kwa matumizi mengine. Kwa hivyo yes, ameanza, amefukia, na nafikiri last week alifukia baadhi ya chemba kadhaa ambazo sasa hivi hazijengi, lakini ambazo zimebaki wazi na unazoziona ziko wazi mpaka leo nyingi ni zile ambazo ameshajenga portion ya kwanza, inabidi amalize portion ya pili, zile huwezi kuzifukia. Sana sana tumemsisitiza anaweka warning tapes, na kila siku lazima apitie kukagua chemba zake zote kama ziko salama na zile alama za tahadhari zinaonekana. Na hivi karibuni tumemwandikia tena barua nyingine ya kuhakikisha kwamba anamaliza hii sehemu ya kazi iliyobaki ya kujenga chemba, na ibaki sasa kuja kufukua yale maeneo machache aliyoyafukia ili kuepusha hiyo riski ya watu kudumbukia kwenye hayo mashimo. Changamoto nyingine kubwa imetokea ni kwenye maeneo ya mageti. Kama nilivyosema hapo awali, mradi huu unakwenda kwa gravity flow. Kwa hivyo wale surveyors wana survey mpaka karibia na geti, then wana jump upande wa pili, wanaendelea na ile survey. Wanapokuja kuchimba hapa, maelekezo yetu ni kwamba anachimba nusu, alafu anaacha nusu kwa ajili ya gari kupita. Sasa siku changamoto kubwa huwa inakuja anapochimba hii nusu ya pili, anapotafuta level pale chini, mara nyingi inaweza ikamchukua muda mrefu. Sometimes inampelekea mwenye nyumba kushindwa kuingiza gari yake ndani, lakini kikubwa ni kwamba akishapata ile level, ule mwanguko, analiweka bomba, anaseti, anaweka bedding yake vizuri, anafukia kile kipande ili yule mwenye nyumba aweze kuendelea kupita. Of course, kwa kuwa ni eneo kubwa analolifanyia kazi, kuna wakati anakuwa na makosa yake, mapungufu yake, lakini tunaendelea kumsimamia ili kupunguza hizo adha sana sana za watu kuingia kwenye makazi yao, lakini pili kuondosha riski ya watu kudumbukia katika yale mashimo. Kwa hiyo tunamtarajia ndani ya miezi mitatu minne mbeleni aweze kumaliza hii kazi, kwa sababu pia tumewaomba wizara waendelee kumfacilitate malipo yake, na hivi karibuni amelipwa malipo ya certificate namba 3. Tunatarajia ataikamilisha hii kazi ndani ya miezi minne ijayo, kwa maana ya kukamilisha chemba, kuzijenga zote na kuruhusu maji taka yaweze kupita katika mtandao mpya. Na pia ameshaanza, kwa sababu sehemu moja wapo ya kazi hii ni kuunganisha zile nyumba ambazo, kumbuka ni mradi unajengwa wakati tayari watu makazi yapo, watu wanaendelea kutumia vyoo. Kwa hiyo sehemu nyingine ya kazi ni kuunganisha mabomba mapya kutoka katika makazi ya watu kuingiza kwenye mtandao mpya. Hii nayo ameianza, kwa hiyo zinaenda sambamba, huku anaingiza kwenye mtandao mpya, lakini pia anamalizia kujenga zile chemba maeneo ambapo yamebaki. Na tayari kuna lines kama mbili kubwa ameshazifungua. Lile eneo ambalo lililalamikiwa last time karibia na NAM, ile line imeshafunguliwa inapeleka maji hadi bomba kubwa la Swaswa. Na line ya pili kutoka Simba Hoteli pia imeunganishwa na pia wanaimalizia leo. Kwa hizo ni line kubwa ambazo zinakusanya maji mengi sana kutoka upande wa Area C kupeleka katika bomba kubwa, mtandao mkubwa wa maji taka. Kwa hivyo ndugu mwandishi, ni kutoe hofu, lakini pia niwatoe hofu wakazi wa Area C na D. Lengo na nia ya serikali ni njema sana. Ule mji au ile mitaa baada ya mradi huu kukamilika utakuwa ni kama mtaa mpya kabisa, kwa sababu ile adha ya maji taka kila siku kufurika, harufu mbaya inaenda kukoma na itakoma kabisa, kwa sababu tunatarajia mabomba haya makubwa ya maji taka na lifespan yake ni ndefu, hatutarajii kusikia hiyo adha tena ijirudie kwa wananchi. Kwa wananchi endelee kutuvumilia, tunafanya mradi mkubwa, lakini pia tunawaunganisha kwenye mradi huu mkubwa ili basi wasipate tena hii Hii changamoto ambayo imejitokeza. Naomba kuwasilisha ndugu mwandishi. Ya, nakushukuru. Kwa mujibu wa mkataba kama nilivyosema hapo awali ni mkataba wa mwaka mmoja ambapo ulianza mwezi Julai 2021, utakiwa uishe mwezi Julai au Juni 2022. Mkataba ndio unataka hivyo, mwaka mzima unakuwa umeishia hapo. Sasa kutokana na hizo changamoto nilizozieleza hapo awali, ilimlazimu mkandarasi kuomba muda wa nyongeza kidogo kwa ajili ya kumalizia hizo kazi ambazo zilikuwa zimemchelewesha. Yes, tulimuongezea miezi 4 ambayo itakiwa afikishe mpaka mwezi Novemba ukamilike. Lakini pia tuliendelea kukumbushia malipo, maana alikuwa na shida pia ya malipo kidogo kutoka wizarani, yalikuwa yanamfanya anakuwa na spidi ndogo kwa ajili ya utekelezaji wa mradi, lakini wizara imeshatuhakikishia kwamba huu mradi utaenda kukamilika, na ndio maana sisi sasa tuko naye karibu kwamba kila malipo yanapofanyika tuone impact ya yale malipo katika kazi husika. Na the good thing ni kwamba ana 82% ya utekelezaji wa mradi. Uchimbaji wa mitaro almost amekamilisha. Sehemu kubwa iliyobaki sio kubwa, ni kama half. Anatakiwa ajenge chemba 1005. Kashajenga chemba karibia 300 na kitu. Kwa hiyo almost yuko nusu pia ya ujenzi wa chemba. Kwa hiyo tunatarajia kila malipo yanayofanywa sisi tuko naye nyuma yake hapo kuhakikisha kwamba zile kazi zinaenda kwa spidi kama ambavyo tunatarajia kwamba ndani ya miezi 4 ijayo awe amemaliza ile kazi kabisa na kuikabidhi kwa DUWASA kwa ajili ya uendeshaji. Asante. Asante sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.